Oe. Kamwambie Kiadi mama zangu ama zake. Tembea.
Wewe amka. Wewe vipi bwana? Wewe vipi wewe?
Hivi mbona unakuwa na mambo ya kijinga sana? Si ukafuatilia mafaili yako au?
Hii nini sasa? Anze kufuatilia kufuatilia. Mimi niko makini wewe. Hii nini? Angalia muda.
Hebu sikiliza. Unajua hii kesi sio ya vibaka kama unavyofikiria. Ndio tunaifuatilia sisi.
Yaani basi. Hii kesi inaonekana kwamba inatamkwa kwamba ni ya vibaka, lakini ni watu hatari mno. Sawa. Humu ndani kuna Nice, Drake na Satonge.
Sikiliza. Sikiliza. Unajua hii ni kesi ambayo inatamkwa kama ni ya vibaka, si ndivyo? Lakini ukizingatia kwa makini, hii sio kesi ya vibaka tu, au ni majambazi. Kinachonifikirisha ni kwamba tumeachishwa kazi Iringa, tumeletwa Mbeya kwa kesi ile ile, lakini chini ya uangalizi wao mdogo tu, kitu ambacho kinanishangaza na haiwezekani. Hivi inakuwaje mauaji ya watu 8 alafu sehemu ni moja tu? Uone kwamba hili ni tatizo?
Kwa muonekano wa picha inaonekana ni issue ya dakika 2 au 3. Na staili ya muuaji ni kama ya jambazi asiyefahamika. Toka tuko Iringa huko. Kwa dondoo za mitaani inaonekana ni Drake. Walioangalia alama za vidole inaonekana hazijasajiliwa. Kwa hiyo naweza kuhitimisha kwa kusema muuaji ni mtu mmoja kutoka Iringa. Hii kesi tumepewa ili tufuatilie ili tufe. Sasa mimi naona tuasi.
Unasemaje? Hawezi kuasi mtu hapa, iwe kwa kisu, iwe kwa panga au kwa shoka. Drake lazima irudishe heshima yangu kazini.
Blaza, tunamzungumzia Duante hapa.
Unazungumzia Duante? Mimi naongelea mtu wa Vinyika.
Nyoko nini? Mimi ndio Kinjeketile Ngwale. Nishakupa mrejesho, pambana boss. Sitaki kufa kijinga. Nishakupa mrejesho basi. Nataka nife kijinga mimi? Bwana vipi? Ishi namwelekeza na kana kuwa ananiletea ujinga. Mimi nife kijinga mimi?
Hivi unajua kwamba unatakiwa usilete ubisho? Ha?
Kivipi?
Kwa sababu wewe ni mwanaume ambaye nafahamu unaogopa milio ya risasi. Ha?
Oh. Sio kwamba sikupendi, japo kwa tofauti zetu nimezikubali, nimeikubali, japo kuwa ni tofauti na mimi. Nakupenda kweli toka moyoni, tatizo jamii yangu vipi tanchukulia tena ukiwa nami jamini, nikiwa nawe wengine sioni. Tatizo wazazi wangu sijua talizia, washaanza na kuleta matabaka, anataka uwe naye anayemtaka, lakini mimi siwezi kwa mbali na
Okay. Naomba nisaidie kitu kimoja.
Kitu gani?
Umeliona lile ua?
Nimeliona.
Nitie. Nahitaji kuzungumza naye tu.
Sikiza mwanangu. Sio baadaye aanze kuzingua. Mwanangu, sio nikaenda kule afu aanze kuzingua, sawa?
Hebu sikiliza. Milio ya risasi unaogopa mpaka mwanamke?
Wewe najiamini mwanangu. Yaani mimi najiamini. Popote napita. Subiri uone. Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh kabisa. Naona mtoto mzuri unakula hewa, yani mpaka nimevutiwa kabisa. Eh? Au si? Uko mwenyewe tu hapo.
Yeah, niko peke yangu.
Mungu anaumba vitu jamani. Sasa sikia. Niko na bosi wangu pale. Kavutiwa na wewe vibaya mno. Japokuwa hata mimi nilikuwa nimo, lakini sasa basi tumwachie tu bosi. Yaani kakupenda. Kwa naomba kama vipi nipeleke majibu mazuri kule. Si unajua?
Umeanza kuchanganyikiwa mapema yote hii. Yule bosi wako kama ananitaka si anifuate mwenyewe hapo. Au mshaanza kuvurugwa mchana wote? Kama yeye mwanaume ananitaka anifuate mwenyewe hapa, ana miguu anifuate. Sio kuletea ujinga ujinga wenu.
Poa.
Mbona kuna mambo ya kijinga?
Nenda mwenyewe. Si ulifikiri kazi rahisi, nenda. Kunicheka cheka tu.
Unaenda wapi sasa? Sirudi kwenye gari.
Mimi nipo bwana. Wewe vipi bwana? Ah.
Mambo mdada.
Poa.
Habari.
Ah.
Okay, sorry. Naitwa Jay. Sijui unaitwa nani.
Naitwa Kate.
Okay, nashukuru kufahamu. Asante.
Mbona kama wasiwasi mwanangu?
Ah, ni
Kuongea na Nice kwenye simu sasa hivi. Kaniambia wale askari wa upelelezi waliokuwa wanatufuatilia kutoka Iringa wameshafika hadi hapa. Na hivi ninavyoongea sasa hivi Nice amekosa kinoma. Na muda huu hapa wanazidi kutufuatilia. Kama vipi tupite.
Mimi siwezi nikapita.
Unamaanisha nini?
Kuna mambo mengi sijamaliza bado. Kama unataka kupita na Nice sawa. Unataka kubaki na mimi fresh.
Basi kama wewe utaondoka, hata mimi nitabaki na wewe.
Fresh basi.
Leo yani
Ametukalisha tu hapa, hata sielewi.
Sijui umetuitia nini sasa ya maana tunakaa hivi tunaenda Ola mdosi vipi?
Oh, kuna kimya. Simuelewi.
Ni poa sana.
Ola mkuu, mbona umetuita umekuja kutuganisha tu? Auongei chochote.
Bosi wewe umetulia.
Tiziana time tu.
Afu hata leo yani ni poa sana.
Sielewi.
Bosi mbona uko kimya bosi? Bosi muelewe.
Ah, ni poa leo yani, tafikiri yeye.
Mnene vipi? Mbona umetuita tukue kikao afu umekaa kimya?
Shida nini?
Tiziana time tu.
Afu
Shapigika huyo.
Na mambo mengi
Ganisha mbele hivi.
Okay, fine. Sikilizeni. Nilichoitia hapa ni kitu kimoja tu. Huu ni msiba wa mwisho kwetu.
Msiba wa mwisho kivipi yani? Mbona hatukuelewi? Msiba wa mwisho kivipi?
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 Ina maana gani?
Namaanisha kuwa tuachane na hizi kazi ambazo sio halali. Tufanye kazi halali kabisa.
Kazi halali?
Halali gani sasa?
Boss, unaelewa mimi tangu mdogo nilikuwa kwenye maisha yangu yote nimefanya hii kazi. Na mpaka nafikia hapa leo hii unakuja kuongea kusema eti huu ndo msiba wetu wa mwisho, hii ndo kazi yetu ya mwisho, pesa ulizotuingizia kwamba tufanye vitu vingine. Leo hii unanipa wakati mgumu unaponiambia niachane na hii kazi. Tambua ni mishe ngapi tumezifanya, tumetoka wapi. Leo hii tu yani ghafla binivu unakuja kutukalisha, unatuambia kwamba tuachane na hii kazi. So sidhani kama kuna mtu atakuelewa kwa nini kikao.
Labda nikwambie bosi, mimi siwezi nikaacha hii kazi. Yaani kiufupi nimeshaizoea.
Na kuacha ugangster ni ngumu ya.
Ngumu sana yani.
Ni mara ngapi umetutumia pesa za kutosha hii ya leo iwe inaleta siganisha sana?
Na sio tatizo pesa bro, bosi. Tatizo mazoea ya kufanya kazi. Bosi, tufanya kazi gani bosi?
Bosi, labda nikuulize kitu kingine. Kwa nini tuachane na hii kazi? Alafu hii kazi nani amekupa?
Ndio.
Kuwa mwazi.
Sio muhimu sana hayo kuyajua.
Lakini
Samahani bosi kwanza. Hivi hii kazi nani alikupa?
Hilo ni swali la pointi najua.
Kabisa.
Maana tuelewe tunafanya kazi, nani ametupa kazi?
Sio muhimu sana kwa hiyo.
Ni muhimu bosi, lazima tujue kazi ya mwisho nani alikupa.
Inaonekana bosi umepiga pesa nyingi sana mpaka unataka kututema, si ndio?
Hivi nyie mnadhani mimi naweza nikawauzeni nini?
Hapa wenye akili wameshaelewa kwamba hapa tunatemwa kiivo yani.
Okay, sawa, acheni niwaambie. Hii kazi amenipatia Nice.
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 Ili niweze kumuua Nola.
Si ndio huyu jamaa ninayosikia anatafutwa sana na polisi?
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 Polisi. Polisi tena?
Yeah.
Au bosi unataka kutuchomesha wewe? Cha nini?
Mbona Nola ni pesi sana?
Nola?
Na ni mtu wa kawaida tu.
Kabisa.
Na nini imekuwa hivyo?
Ni mtu wa kawaida sana.
Na kwa nini ulikuwa kazi ya mwisho na umetuingizia kwenye akaunti zetu kiasi kikubwa hiki, afu naambia tutemane na hizi kazi?
Isitoshe mtu mwenyewe ni wanted, unasikia kabisa mkuu. Alafu kingine bosi, wewe funguka tu, si wote wahalifu hapa, hamna siri hapa.
Tuachane na mada za Nora kwanza.
Hapana, tunataka huyo Nora ni nani zaidi mpaka akatupa pesa nyingi sana.
Hapana, tunatakiwa tujue kweli.
Lakini sio muhimu, lakini si miamala mshawekewa kwenye simu yenu.
Tunataka tujue ni nani aliyekupa kazi.
Ndiyo sasa Nora ni nani?
Okay, fine. Nora ni mke wa Drake.
Jamani.
Ya, mnashtuka nini? Sasa ninyi mnaogopa nini?
Ah, bosi umezingua.
Kwa nini usingesema bado mapema?
Drake tena bosi? Tumedraki tena?
Laiti ungeniambia kuwa Nora ni mke wa Drake, walai mimi nakwambia hii kazi ningesingeifanya.
Yaani bosi hapo umetuchomesha tena yani.
Kwa bosi, wewe niambie hii ni nipeleke kaburini.
Najua unamfahamu vizuri Drake jinsi alivyo.
Na bosi Bosi mimi nakurudishia.
Tuelekeza bosi.
Ah, bosi umezingua bwana. Kama vipi anataka utajua mwenyewe mwenyewe na huyu sana bwana.
Umepiga michongo mingapi bosi? Unatuficha bosi.
Nipokea au sio?
Bosi, Drake sio mtu wa mchezo.
Bosi hapo.
Yeni mnanipokea?
Kwa hiyo tumeshiji kumweka wali mugusa katoki mna. Una njia moja ya kuishi. Uniambie ni nani aliyekutuma umuue mke wa Nora? Ongea.
Nice. Nice.
Nani? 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 Nakuja.
Utaendelea kunishangaa au utanikaribisha niingie ndani? Nimekuja kumwangalia Nora. Yuko wapi? Almost mwezi na zaidi. Nikimpigia simu hapokei wala hapatikani. Na hata hivi njiani sijakutana naye wala nyumbani kwangu hajaja. Nora yuko wapi? Drak, sidhani na kuogopa. Nora yuko wapi?
Sifahamu ambako Nora yupo. Jikataa.
Naomba niambie Nora yuko wapi? Nora yuko wapi? Umemfanya nini Nora? Drak, umemuua Nora. Niambie ukweli, umemfanya nini Nora?
Sijafanya kitu Nora.
Umemuua.
Sijafanya kitu Nora.
Umemuua.
Sijamfanya kitu Nora. Ni baba yangu. Hapa mwenyewe sifahamu kama Nora anaishi au amekufa.
Unaenda wapi?
Nenda kwenye mizunguko yangu.
Doris, hebu acha kunifanya mimi mjinga. Unaenda wapi?
Kwanza kuanzia lini umeanza kunifuatilia na kutaka kujua kwamba naenda wapi? Sani, iwe naenda kaskazini, magharibi, haikuhusu. Kwa sababu wewe umeshindwa kabisa kuitambua thamani yangu kwako. Eh? Wewe Endelea kuwa na hawa dada vibinti, endelea kuwa navyo sani. Siwezi nikasema niendelee kuteseka na mtu ambaye nampenda afu yeye hanipendi. Ni nini? Si sasa na kutonga maji kwenye kinu. Wewe endelea kucheza nao unaocheza nao hivi vidada unaocheza navyo. Kwa sababu siendelee kuforce, siendelee, siwezi wala siwezi kabisa kwamba niendelee kumpenda mtu ambaye hanipendi. Ni sasa na kutonga maji kwenye kinu.
Mimi mwenyewe nakupenda. Tena nakupenda sana tu. Ila tu ni vile nahofia tu kupoteza.
Sio kwamba sikupendi, japo kwa tofauti zetu nimezikubali, nimeikubali, japo kuwa ni tofauti na mimi. Nakupenda kweli toka moyoni, tatizo jamii yangu vipi tanchukulia tena ukiwa nami jamini, nikiwa nayo wengine sioni. Tatizo wazazi wangu sijua talizia, washaanza na kuleta matabaka, anataka uwe naye anayemtaka, lakini mi siwezi, kwa mbali nawe siwezi. Maumivu ya mapenzi nilopitia, umeniponyesha kidonda, umenionyesha njia, kifungo cha mapenzi umenifungulia wewe. Love can clash. Unaweza kuchukia ndugu hata rafiki zako. Love can clash. Taleta ukatili, mtapigana, mwisho mtauana. Love can clash. Huyu huyu atakusaliti unaye mpenda. Inaumele sana,